Sehemu ya kwanza. Wakati walimhamia nyumbani kwao nyeupe yenye madirisha ya mbao ya bluu mlimani ilipokuwa ni mwanzo wa maisha mapya, Amina na mumewe Juma walihamia nyumbani mpya kijijini humo, pembeni mwa mji wa Kisumu, mahali ambapo milima ya Kakamega inakutana na mawingu. Nyumba yao ilikuwa ya rangi nyeupe na madirisha yake ya mbao yalikuwa ya rangi ya buluu kama anga la asubuhi, ikitangaza amani isiyo na kifani. Amina alidhani hatimaye amepata kimbilio la utulivu alilotamani kwa muda mrefu. Juma alikuwa mwenye furaha isiyo na kifani kwa wazo la kuishi mbali na kelele za mji wa Kisumu, na Amina alivutiwa na utulivu wa mahali hapo palipozungukwa na miti ya mwarobaini yenye maua ya rangi ya samawati na njia za udongo zenye harufu ya udongo mvua kama ilivyokuwa kila aliponyesha mvua. Mtaa ulikuwa mtulivu sana kiasi kwamba sauti ya upepo ukipita kati ya matawi ilikuwa kama wimbo wa asili. Majirani walikuwa watu wa heshima na karibu hawakuonekana. Kutoka kwenye sebule yao, Amina aliona msitu ukitanda mbele yake na alijiwazia jioni za kuvuta kikombe cha chai ya asali akiwa ameketi kando ya dirisha akiwa na kitabu mkononi. Mwanzoni, maisha yalionekana ya utulivu wa kifahari, lakini utulivu huo ulianza kubadilika pale Juma alipokuwa anaanza kutoweka kwa muda mrefu zaidi kwa kazi. Mwanzo alikuwa safari fupi, kisha wiki nzima. Juma alikuwa mhandisi wa misitu katika kampuni ya serikali na mara zote alieleza kuwa kazi yake haikuweza kuachwa. Amina alibaki peke yake katika nyumba kubwa yenye baridi isiyoelezeka na mara moja nyumba ikawa kama giza kubwa lisilo na mwisho. Amina alijaribu kujipatia shughuli za kujiburudisha, kusoma vitabu, kushona, hata kujiunga na darasa la kupika mtandaoni. Lakini ukosefu wa mtu wa kuzungumza naye ulizidi kuwa mzito kama giza la usiku wa manane. Aliweza kutegemea mtu mmoja tu ambaye hakuwahi kumwacha, mbwa wake, Zuri. Zuri alikuwa mbwa wa mchanganyiko wa mbwa wa wachungaji wa Belgium na Labrador, mkubwa, mwenye manyoya ya giza na macho yenye hisia za kibinadamu. Walimchukua akiwa mtoto mdogo aliyekanyaga kwa ujinga wake. Tangu siku hiyo, Zuri alikuwa rafiki wa karibu wa Amina, kama kivuli chake kinachomfuata kila mahali. Usiku ule ambapo Juma aliondoka kwa safari yake ndefu zaidi, mvua ilianza kunyesha kwa nguvu. Mvua nzito isiyokoma ikipiga paa la nyumba kama ngoma ya polepole. Amina alijaa kitandani peke yake kama kawaida, lakini usiku huo, nafasi tupu kando yake ilikuwa kama jeraha lililofunguliwa. Alifunga macho, lakini usingizi haukuja. Kisha alisikia miguu ya Zuri ikipiga sakafuni ya mbao. Mbwa huyo alikuja polepole na kukaa kando ya kitanda. Amina alimwangalia na uso wa mbwa huyo ulikuwa na hisia zisizoelezeka, mchanganyiko wa huruma na upendo. Alitambua kuwa Zuri alikuwa akimwelewa zaidi ya anavyoweza kuelezea. Amina alitoka mkono wake na kugusa manyoya ya joto ya Zuri. "Wewe ndiye unayeweza kuelewa, sivyo?" Alitisikika kusema kwa sauti ya chini. Zuri alikokota kichwa kwa makini kama akisema, "Ndiyo, mama, tuko pamoja." Tangu siku hiyo, mambo yalibadilika kidogo. Amina aligundua Zuri alikuwa akirejea hali za hisia zake zaidi ya alivyodhani kuwa inawezekana. Aliposalia kimya na machozi, Zuri alikaribia na kuweka pua yake mguuni mwake. Alipokuwa ameketi muda mrefu mbele ya dirisha bila kuhamia, Zuri alilala miguu yake kama mlinzi wa mawazo yake. Alianza kuzungumza naye mara nyingi kwa ajili ya kusikiliza sauti yake ikiruka kwenye ukuta wa nyumba tupu. Siku zilivuka na Juma hakuweza kupiga simu mara nyingi. Amina alikataa kuangalia simu. Aliporudi nyumbani, jambo la kwanza alilotafuta alikuwa macho ya Zuri. Uwepo wake ulikuwa kama mti wa milele, ukimpa nguvu na utulivu. Siku ile alipoketi kwenye kochi akiwa na blanketi ikifunika magoti, Zuri alikaa kando yake. Alipiga mkono wake kwenye shingo ya mbwa huyo na kuhisi mwili wake ukipumzika na kupumua kwa utulivu wa ajabu. Hii haikuwa tu tabia, ilikuwa mahitaji ya moyo. Usiku huo, akiwa Zuri amelalia miguuni mwake, alimlilia kwa muda mrefu. Pumzi ya Zuri ilikuwa kama wimbo wa muziki laini unaotulia chumba. Mkono wake uliwaelea polepole kwenye manyoya ya Zuri na hisia ya upendo isiyokuwa na maneno ilijaa ndani yake, lakini alijua hata kama alikataa kuikubali kwamba kitu kimeanza kubadilika ndani yake. Na usiku huo, katikati ya ukimya uliovunjwa tu na mvua, alijua maisha hayataweza kuwa kama zamani tena.
Sehemu ya pili. Mbadala wa upepo na mwanga wa jua juu ya mtaa wa Mumias. Wiki zilipita kama majani yanayovutwa na upepo wa jioni. Juma aliendelea na safari zake za kazi, akitoka mji hadi mji, na Amina alikuwa amezama katika utulivu wa maisha yake mpya, akiachana na hisia za upweke. Hakutegemea tena simu kutoka kwa mume wake, akijua kwamba maneno yake yalikuwa kama upepo wa joto usiovumilia, ukipita tu bila kuacha alama. Lakini Zuri, mbwa wake mrembo, alikuwa kama nguzo imara ya maisha yake. Alikuwa daima pale, akimfuata kwa heshima na utulivu usio na kifani, kama mlinzi wa busara na hisia zake. Macho ya Zuri yaliangaza kama vilima vya Kakamega baada ya mvua, hayana hatia lakini yanazidi kumvutia Amina kwa njia isiyoelezeka. Amina alianza kubadilisha tabia zake kwa utulivu bila hata kujua. Hakuwa tena akijali vipodozi vya kila siku, lakini alasiri alijipamba kwa mavazi laini na marefu ya kitani yenye mapazia madogo ya urembo, mavazi aliyokuwa akivaa nyumbani tu, akiwa na viatu vya rangi ya zambarau laini na mkufu wa shanga za zamani za bibi yake, zenye hadithi za kale zilizofichwa ndani ya kila shanga. Zuri alikuwa akimwangalia kwa macho yenye utulivu na hekima isiyoelezeka, macho ambayo yalimpa hisia mchanganyiko wa huzuni na faraja. Wakati mwingine Amina alipokuwa akijipamba nyumbani, alikuwa anakumbuka kuona kivuli cha Zuri kikiwa nyuma yake, kimetulia na kimetizama, kama mlinzi wa siri zake. Usiku mmoja, mvua ilipiga kwa nguvu, na radi likangaza kama taa za mtaa wa Mumias likitokea mbali. Amina alifungua mlango wa bafuni, akajitazama kwenye kioo na akaona mwonekano wa Zuri nyuma yake, akiwa ameketi kimya kama jiwe, macho yake yakimfuata kwa makini. Alihisi baridi ikimwagika nyuma ya mgongo wake, lakini haikuwa hofu, bali hisia ya kuwa kweli anakumbwa na mtu anayemtazama kwa ndani zaidi ya uso. Kuanzia usiku huo, Zuri hakuwa akalala miguuni mwa kitanda kama zamani. Alipata mahali karibu zaidi na kitanda hadi mikono ya Amina ilikuwa rahisi kugusa manyoya yake laini. Alipokuwa akimshika polepole, alihisi joto lisilo na mashaka, joto la usalama ambalo alilitafuta bila kujua. Usiku mmoja, alipogundua kwamba joto hilo halikuwezekani kutoka kwa mnyama tu, Amina alijikuta akiwa amevaa shati ndefu la kitani, lililokuwa ni shati la Juma aliyokuwa akitumia kama nguo ya kulala. Mvua ilikuwa ikinyesha kwa ghafla, ikipiga madirisha kwa nguvu, na Zuri alikaa kando yake, akiiweka kichwa chake kwenye paja lake kwa utulivu usiokuwa wa kawaida. Amina alijikuta ikiendelea kugusa manyoya ya Zuri kwa hisia mpya, kama mtu aliyepata rafiki wa dhati, lakini kwa wakati mmoja alikuwa na hisia za mshangao, hofu na hamu isiyoeleweka. "Usinitwae," alimsihi kwa sauti ya chini, mwili ukitetemeka kidogo. Mbwa huyo hakujibu kwa maneno, lakini mwili wake ulionyesha jibu kubwa kuliko maneno yoyote. Aliketi karibu zaidi, akimpa hisia za kuwa kamwe hatamwacha. Ulikuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa. Amina alijikuta akiishi katika ulimwengu ambao hisia zake zilikuwa kama mbegu za maua, zikianza kuchanua katika msimu wa baridi usiotarajiwa, na Zuri alikuwa kama mlinzi wa msitu wa hisia hizo, akimlinda na kumpa nguvu. Lakini gizani la usiku huo, mbali na mji, kulikuwa na kitu kingine, kitu kinachotazama na kusubiri, na macho yenye mng'ao wa ajabu yalizidi kung'aa katika kivuli cha mti wa mwarobaini. Je, ni nini kilichokuwa kinamsubiri Amina na Zuri katika giza la usiku? Je, ni siri gani mpya itakayofunuliwa? Sehemu ya tatu. Mwanga wa mwezi na siri za Ziwa Victoria. Hali ya maisha Amina ilizidi kuwa ngumu na yenye msisimko usiokuwa wa kawaida. Alipokuwa akijikuta akitumia muda mwingi nyumbani, akiwa amevaa mavazi marefu ya kitani yenye mapazia madogo ya kando na viatu vyake vya zambarau vilivyompa hisia za utulivu. Alikuwa anaangalia macho ya Zuri kama mtu anayeangalia siri za anga la usiku. Zuri alikuwa mbwa mkubwa mwenye manyoya meusi yenye kung'aa kama maji ya Ziwa Victoria chini ya mwanga wa mwezi, na macho yake ya rangi ya kahawia yalionekana kama macho ya mtu anayejua kila siri inayojificha kwenye giza. Alikuwa amevaa mkufu wa kitani kidogo kilichochorwa na bibi yake Amina, mkufu wa thamani ya kihistoria na hisia nyingi, kama alama ya urithi wa familia. Usiku mmoja wa baridi, Amina alipokuwa ameketi kwenye kiti kirefu cha mbao kilicho karibu na dirisha kubwa la sebule, akiwa amevaa gauni la kitani lenye mapazia madogo ya bluu na viatu vya zambarau vinavyong'aa kwa mwanga hafifu wa taa ya meza, alikumbuka ndoto aliyokuwa amekuwa akiota mara kwa mara.
Katika ndoto hiyo alikuwa akitembea katika msitu wa mwarobaini akiwa amevaa gauni jeupe lenye manyoya madogo ya pamba, na Zuri alikuwa karibu naye akimshika mkono kwa upole kama mtu. Alijikuta akianza kuzungumza na Zuri kwa sauti ya chini, akimwambia hadithi za maisha yake, huzuni na matumaini, na Zuri alisikiliza kwa makini, macho yake yakimwangalia kwa upendo usio na kifani. Hali hiyo ilikuwa kama mchezo wa wachezaji wawili wa muziki, wakicheza wimbo wa hisia zisizoelezeka. Lakini siku moja alipokuwa akijitunza nyumbani, aligundua jambo lisilo la kawaida. Wakati alipokuwa akimwogesha Zuri, aligusa uso wake na kugundua alama nyekundu ndogo, kama vidonda vidogo vilivyogandamizwa, vilivyopata ukungu wa siri. Alikumbuka hadithi za kale za mji wa Kakamega kuhusu pepo wa misitu wanaweza kuathiri wanyama wa msitu, na alihisi moyo wake ukipiga kwa nguvu kama kengele ya tahadhari. Zuri alionekana kuwa na unyogovu wa ajabu, na macho yake yalipoteza mng'ao wa kawaida. Amina alijaribu kumtazama kwa makini na alihisi mchanganyiko wa upendo na hofu ukimjaa. Alijua kuwa lazima apate jibu, lakini hakuwa na mtu wa kumwambia. Juma, mumewe, alikuwa mbali akifanya kazi zake za kawaida na hakuwa na muda wa kusikia sauti ya upweke wa moyo wake. Usiku ule, Amina alikaa peke yake kwenye kiti cha mbao akiwa amevaa gauni lake la bluu lenye mapazia madogo na mkufu wa shanga za bibi yake ukimpenda shingo kama kumbatio la zamani. Zuri alikaa kando yake akimwangalia kwa macho makubwa yenye huzuni. Hali ilikuwa kama wimbi la mawingu yakizidi kuvamia anga na mwanga wa mwezi ukianza kupotea polepole. Kwenye ukimya wa usiku, sauti ya upepo ilianza kubeba maneno ya siri, na Amina alijihisi kama mwanamke aliyeingia kwenye hadithi ambayo haijawahi kusimuliwa. Je, alama hizo za vidonda kwenye uso wa Zuri zilimletea hatari gani? Je, ni pepo wa misitu au nguvu za giza zilikuwa zikiwatizama? Na je, mabadiliko ya hisia zilizojitokeza kati ya Amina na Zuri yalikuwa mwanzo wa upya au hatari kubwa zaidi? Hali ya mji wa Kakamega ilikuwa kama sinema ya giza na mwanga, na Amina alikuwa miongoni mwa wahusika wakuu wa hadithi hiyo ambayo haikuisha kuandikwa. Sehemu ya nne. Mchana wa jua kali katika mtaa wa Bungoma. Miaka ilipita polepole, lakini hisia za Amina zilizidi kuwa ngumu kueleweka. Alijikuta akitumia saa nyingi akiwa amevaa mavazi madogo ya kitani yenye mapazia ya rangi ya samawati, viatu vyake vya zambarau vilivyomangaza kwa mwanga wa jua la mchana, na mkufu wa shanga za bibi yake ukimfanya awe tofauti na wanawake wengine wa Bungoma. Alikuwa na mvuto wa kimya, mchanganyiko wa heshima na siri zinazomfanya awe kivutio cha macho ya watu. Zuri, mbwa wake, alikuwa bado akimfuata kila mahali, macho yake akiwa kama taa za mtaa usiku, akimlinda kama mlinzi wa kale wa hadithi za kale. Lakini alama za vidonda kwenye uso wake zilikuwa zimeongezeka na kipindi cha mwisho zilianza kuangaza kwa rangi nyekundu kama ishara ya kitu kisicho cha kawaida. Juma, mume wake, alikuwa amerejea mara chache, lakini uhusiano wao ulikuwa umeanguka kama jengo la matofali lililovunjika. Alipojaribu kuzungumza na mume wake kuhusu hali yake na Zuri, alikumbana na jibu la baridi na macho yasiyo na hisia. "Amina, usijaribu kuleta hisia kwenye mnyama," Juma alisema kwa upole, lakini sauti yake ilikuwa kama theluji inayoyeyuka polepole, haibadilishi chochote. Usiku mmoja, Amina alipokuwa amevaa gauni lake la kijani kibichi la kitani lililomfikia magoti na kuonyesha makalio yake kwa hila ya mvuto, aliketi kwenye kiti cha mbao karibu na dirisha kubwa la sebule. Mvua ilikuwa ikianza kunyesha polepole na Zuri alikaa chini akimwangalia kwa macho yenye mchanganyiko wa upendo na huzuni. Alipogusa uso wa Zuri kwa upole, alikumbuka maneno ya mzee wa kijiji kuhusu nguvu za misitu na pepo wa kale ambao walihifadhiwa na wanyama wa msitu. Alihisi kama kulikuwa na mshangao wa ajabu kati yao, kama uhusiano wao ulikuwa na siri kubwa zaidi kuliko alivyoweza kufikiria. "Zuri, unaweza kunieleza siri yako?" Amina alimuuliza kwa sauti ya chini, huku akijaribu kutoonyesha hisia zake. Mbwa huyo alikokota kichwa kwa upole na kuweka pua yake kwenye paja la Amina, akimpa hisia ya faraja isiyo na kifani. Lakini ghafla, sauti ya mlango wa mbele ikafunguka kwa nguvu na Juma alikuja kwa haraka, uso wake ukiwa na mshangao na kuchanganyikiwa. "Amina, tumepata simu kutoka kampuni.
"Kuna jambo kubwa linatokea kwenye msitu wa Kakamega na tuna lazima tukimbilie huko," alisema kwa haraka, huku macho yake yakitizama uso wa Amina kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu. Hali ilibadilika ghafla. Uhusiano wa Amina na Juma na uhusiano wake wa siri na Zuri ulianza kupigwa na mawimbi ya hatari na siri zisizoelezeka. Alijua kuwa maisha yake hayataweza kuwa sawa tena na kuwa moja ya siri kubwa za msitu huo zilikuwa karibu kufunuliwa, lakini jambo lililokuwa bado halijafichuliwa ni hili: je, Zuri alikuwa mlinzi wa nguvu za kale au alikuwa sehemu ya hatari inayokuja? Na je, Amina angeweza kuishi na siri hiyo bila kuathirika zaidi? Siri hii ilikuwa ikimsubiri kwa uvumilivu wa msitu, na msimu wa msitu ulikuwa ukianza kubadilika kwa mara nyingine tena. Sehemu ya tano: msimu wa mvua na mwisho wa siri za msitu wa Kakamega. Mchana wa mvua ulipiga kwa nguvu katika kijiji cha Bungoma, na Amina alihisi kama dunia yote ilikuwa ikizunguka kwa mzunguko wa hisia zisizoeleweka. Alikuwa amevaa gauni lake la gasha la kijani kibichi lenye mapazia madogo ya kitani yanayomfanya aonekane kama malkia wa msitu, na viatu vyake vya zambarau vilivyong'ara chini ya mwanga wa jua la mvua. Mkufu wa shanga za bibi yake ulizunguka shingo yake kama kumbatio lisiloelezeka. Kando yake, Zuri alikaa kimya, macho yake makubwa yakimwangalia kwa mchanganyiko wa huruma na hekima ya kale. Alama nyekundu kwenye uso wake ziliangaza kwa mng'ao wa ajabu, kama ishara za nguvu zisizo za kawaida. Amina aligusa manyoya yake kwa upole, akihisi mguso wa moto unaomwambia kwamba kitu kikubwa kinakaribia kufunuliwa. Juma alifika ghafla, uso wake ukiwa na mchanganyiko wa wasiwasi na mshangao. "Amina, msitu wa Kakamega umeathirika. Kuna nguvu zisizo za kawaida zikiwatesa watu na wanyama. Tuna lazima tuingilie kati," alisema kwa sauti ya dharura. Amina alikumbuka kila hatua ya uhusiano wake na Zuri, hisia zilizochanua kama maua ya msimu wa mvua, na pia hofu iliyokuwa ikizidi kuongezeka. Alijua kuwa hatari ilikuwa karibu na uhusiano wao wa siri ulijikuta ukiwa katika mtihani mkubwa zaidi. Usiku ule, walipokuwa wakiketi pamoja kwenye chumba cha sebule, Zuri alisimama kwa ghafla na kuanza kulia kwa sauti ya chini, kama kengele ya tahadhari. Amina alijua kuwa muda umefika wa kukabiliana na siri iliyokuwa imefichwa kwa muda mrefu. Alimkumbatia Zuri, macho yake yakitamani kuelewa kile kilichokuwa kinaingia katika maisha yao. "Tutakabiliana na kila kitu pamoja, rafiki yangu," alisema kwa sauti ya shoka lakini yenye ujasiri. Ghafla, mlango wa chumba ukafunguka kwa nguvu na kivuli kimoja kilionekana, kikiwa na macho yenye mng'ao wa giza na siri. "Mambo yamebadilika, Amina. Haya si maisha ya kawaida tena," sauti hiyo ililia kutoka giza, ikiwalazimisha wote kusimama kimya. Hadithi ya Amina, Juma na Zuri ilikuwa imeingia katika sura mpya, yenye hatari, upendo usioeleweka na siri za kale za msitu wa Kakamega. Je, wangeweza kuishi na nguvu hizo zisizo za kawaida? Je, uhusiano wa Amina na Zuri ulikuwa ni laana au baraka? Na huku giza likizidi kupamba nyumba yao, sauti ya upepo ikitoka msituni ilibeba maneno ya mwisho yaliyokuwa ni wito wa hadithi mpya. Hii ni mwanzo tu. Siri ya msitu bado haijafichuliwa.